Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tuna wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Mujisikie kupokea salamu zetu kutoka kundi la Jesus is Coming Soon, wapendwa wenu ambao tunaolichangia neno la Mungu kila wakati tunapopewa neema na bahati ya kuwa mbele zenu kwa ajili ya kuyahubiri maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tutakwenda kusaidizana kwa maneno haya ya Mungu ambayo tumeongozwa leo tuweze kuyatamka kwa watakatifu wote wampendao Mungu. Nalo neno hili ambalo tutakwenda kujifunza kwa siku ya leo linapatikana katika kitabu hiki cha Zaburi ya 106. Hiyo ndiyo tutakwenda kuisoma kwa siku ya leo. Zaburi ya 106 mstari wake tutaanzia kwenye mstari wa 28 hadi 41. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Zaburi 106 mstari wake wa 28 hadi 41. Tunaangalia neno la Mungu linasema hivi: Wakajiambatiza na Baal Peori, wakazila dhabihu za wafu, wakamkasirisha kwa matendo yao. Tauni ikawashambulia. Ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiliwa, akahesabiwa kuwa ana haki kizazi baada ya kizazi hata milele. Wakamghadhibisha penye maji ya Meriba. Hasira ikampata Musa kwa ajili yao, kwa sababu waliasi roho yake, akasema yasiyofaa kwa midomo yake. Hawakuharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia. 35. Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. 41. Akawatia mikononi mwa mataifa, nao waliowachukia wakawatawala. Bwana tuhurumie sana. Hapa tumeyaona maneno ambayo yametuonyesha namna watu tunapomtenda dhambi, hata katika nchi ya mafanikio, hata katika nchi ambayo Mungu alikuahidia, hata mahali Mungu amekubarikia, ukiwa umeenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ukiwa umeenda kinyume na mahusia ya Mungu, ikiwa kama haukuzingatia maagizo ya Mungu, hapo napo eti Mungu ana uwezo wa kukutana katika baraka zako, baraka akazigeuza kuwa uchungu na majonzi. Tunaona namna wenzetu walivyoenda Kanaani, lakini kwa sababu hawakuzingatia mahusia ya Mungu, wakaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mungu akawasheta kwa waadui zao. Aseme wale waliowachukia wakawatawala. Fikiria mwana wa Mungu anayekuchukia akutawale. Pima uzito huo, mwenyewe anakuchukia, alafu Mungu ampatie mamlaka ya kukutawala wewe. Unajua atakutawala namna gani? Karibia atakuchana chana na meno. Unaona, neno la Mungu linasema eti kama Bwana singalikuwa pamoja nasi, aseme wanadamu ambao wanatuchukia, wanadamu ambao eti wangelitumeza tukiwa hai. Sasa angalia, neno limetufunza eti ya kwamba hata kama umekuwa kwenye mahali Mungu amekubarikia, aidha Afrika, Mungu anaweza kukubariki kwa nchi ya Afrika, kwa nchi ya Ulaya, mahala popote pale, lakini haijalishi Mungu amekubariki, usipoenenda sambamba na mapenzi ya Mungu, mwa hizo hizo baraka, mwa hayo hayo mafanikio, Mungu anaweza akakukabidhi kwa wale wasiokupenda. Mungu anaweza kuruhusu adui zako wakakushambulia, adui zako wakakufanya namna watakavyo, ukasikia zile baraka unazikula ukiwa ndani ya uchungu. Yesu atuhurumie sana. Ukajikuta uko na kula baraka zako, lakini majonzi ni majonzi yanakudondoka usiku na mchana, ukajuta na uko unazila baraka. Kuna mahali neno linasema heri kula mamboga mboga mboga za amani kuliko nyama ambayo haina raha au furaha wala amani. Mungu naye akawapatia wakati walimuomba, awapatie nyama bila utulivu, bila utiifu, bila kumutii Mungu, bila kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Eti akawapatia chakula cha nini? Akawapatia chakula ambacho kilionekana ni cha shida. Mungu atusamehe sana na Mungu atuhurumie sana. Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kukupatia kile unachomuomba, lakini usipozingatia mahusia yake, usipomtii Mwenyezi Mungu ambaye atupaye mema, humo humo mwa hizo baraka haziwezi kumzuia Mungu kuja kukuchunguza wala kuachilia ovu likupate katika hizo baraka. Lakini unapobarikiwa na Mungu na kulitii neno lake na kuenenda sambamba na mapenzi yake na kuenenda sambamba na malengo ya Mungu, hakika utazila hizo baraka kwa moyo mtulivu, kwa amani, kwa kushangilia, kwa kufurahi, kwa kusifu jina la Bwana. La sivyo usipoenenda sambamba na mapenzi ya Mungu, eti kwa sababu wewe umefanikiwa, kwa sababu umetajirika, kwa sababu Mungu amekubariki, ukamupatia Mungu mgongo, usiwaze ya kwamba uko na silaha ambayo inaweza kumzuia Mungu hata kwenye baraka hizo, asiweze kupenya na kukufirisi na kukupatia chakula cha machozi. Hata kama utakuwa umetajirika namna gani, ukaweka ukapata na kipato cha kuwa na walinzi ambao watakulinda kwa silaha au watakao kulinda kwa ubausa, havijamzuia Mungu kutokuja kuangalia ni nini ambayo umeingia ndani. Havijamzuia Mungu asije kubadili ikiwa kama haukuenenda mapenzi yake. Haijamzuia Mungu asije kukupatia kipigo wala kukupa uchungu. Kumbe Bwana tusaidie ili tumuheshimu Mungu hata katika baraka, hata katika nchi za baraka, hata katika nchi ambazo Mungu ametuahidia atatuleta ndani, hata katika baraka Mungu alizotuahidi kwamba atatubarikia. Mungu atupatie nguvu na akili ili tuweze kumcha, ili tuweze kumfurahia, ili tuweze kumfurahisha, ili tuweze kumheshimu. Kwa sababu neno la Mungu linasema ati kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Mungu atupatie kumcha ili tuweze kuwa na maarifa. Maana tutakapomcha Mungu na kumheshimu na kumwogopa, tutakuwa wenye maarifa. Mtu kama na maarifa hakuwaga anatembea hovyo hovyo. Kama mtu ana maarifa, kama mtu ana akili, hawezi kuenenda kiolela. Haya maneno ya Mungu yametufunza ya kwamba baada ya Mungu kuwakumbuka wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu. Mungu atuhurumie sana. Kumbe anaweza kuzila dhabihu za wafu? Yes, ndiyo. Kivipi? Mungu anaweza kukuambia watu hawa wamekwisha kujichafua, enenda nao kwa hali ya hekima. Ikiwa kama watawahubiri, lakini pawe mpaka wewe na wao. Kwa njia gani? Kwa njia ya kuwaonyesha ya kwamba Mungu huwa hataki mazoea. Vivyo hivyo na sisi wana wa Mungu tusitake sana mazoea, ili tusije tukanaswa katika mazoea. Huwezi kumuona joka ukamuonyesha kidole ukakirudisha, ukacheza na joka ukawaza yeye anaweza kukuchezesha. Ndiyo maana wakati tulipokuwa wadogo tulikuwa tukiona makanisani, nyumbani, walipokuwa wakiona fulani ameanguka dhambini, ameshindwa kwa safari ya kwenda mbinguni, walikuwa wakiteua watu kanisani, wanasema watu wawili wala watatu, nendeni mkamuonye ndugu fulani, kwa sababu hashiriki tena kanisani, kwa sababu hatumuoni kwenye ibada za kanisa, kwa sababu siku hizi tumesikia ameanguka dhambini. Kwa sababu gani? Walichagua na kuteua watu wawili wala watatu, wasimwache mtu mmoja aende akamuonye. Waliwateua watu wawili wala watatu ili kwamba watakapokuwa wakiongea na yule ndugu ambaye amekwisha kuanguka dhambini na amejua neno la Mungu tayari, asije akamshawishi yule ambaye ametumwa akamvuta na kumrekipere katika hali ya dhambi. Maana kuna mtu anaweza kuanguka, amejua maneno ya Mungu, lakini akaanguka akabaki na ile memoire ya kujua neno la Mungu linasema hivi na hivi, akaanza kulitafsiri kwa akili zake za maangukoni, akaanza kulitafsiri neno la Mungu katika hali ya tamaa yake ya mwili kwa kujifariji na kujiproteje, na akawavuta wengine akawaangusha, akawadanganya kwa maneno hayo ya udanganyifu ambayo amekwisha kujiwekea ndani yake. Ndiyo maana wazee walikuwa na hekima na busara ya kujua kwamba huyu ndugu amekwisha kuanguka dhambini, ingawa tungali tunatafuta ile nafsi irudi kwa Yesu, acha tuteue watu kadhaa waende kumuonya, kwa sababu tukimtuma mmoja hatutajua vyenye vitaenda kumkuta huko. Anaweza kumshawishi ndugu, acha bale bapastere usibaone vile banafanyaka hivi hivi na hivi, mimi niliishi nabo. Mfano anaanza kumpatia na anaanza kudanganya ndani, anaweka mambo yani mambo matamu matamu, mambo ya uongo na udanganyifu. Unakutana anaanza kumconvince, lakini yawezekana kwa sababu waliwaweka watu wawili tu. Utakuta anaanza kumwambia maneno ya kumshawishi, mimi najua vingi kuliko wewe, angalia ikiwa mimi nilitoka ni kwa sababu ya hili na lile na hilo. Hata nyinyi ambao mngali mnajidai sema mnasimama, hakuna venye mnasimama. Hata mwenye mnaweza kuniona mimi nimeanguka, sijaanguka bado.
Lakini ninataka tu kujiweka huru, sitaki kufungwa fungwa na dhehebu, sitaki kufungwa fungwa na maneno yao wale wapasta ambao wanatudanganya na wao wanaingia katika hali ya dhambi ya namna hii. Anamshawishi mwenye alikuwa kumuonya. Lakini wazee wetu wakaona, wakawa na hekima ya kuwa wanatuma watu wawili wala watatu, kwa sababu akianza maneno yake ya kushawishi, maana amekwisha kuanguka, lakini hakuangukia kilabuni, hakuanguka kiwa kibandani mwa pombe, alianguka kiwa kanisani. Strategia zote za kanisa anazijua, mesaje ya Biblia anaijua, lakini nini ilimsababisha kuanguka? Wewe na mimi haujui. Ndio maana ni kwenda kuwa makini na watu kama na hao, usijimwange sana kwao, wanaweza kukuangusha. Ndio maana wazee wakawa na hekima ya kuwa wanatuma watu wangapi ili wamshauri. Akishawishi huyu mwingine anaweza kuinuka akasema hivi akapinga, mwingine akasaidia akapinga, akakemea. Kumbe wana wa Mungu, tusiambatane na hawa watu ambao wamekwisha kuinamia miungu ya pesa. Tusiambatane pamoja na watu kama na hawa ambao wamekwisha kuinamia miungu ya mizimu. Tusiambatane na watu kama na hawa ambao wamesha kulishwa chakula cha wafu. Tusiambatane na watu kama na hawa ambao wako kanisani lakini walishajifia zao. Angalia, unalo jina la kuwa hai, unalo jina la kuwa hai, na kumbe ndani yako hauna tena uhai. Bwana tusaidie sana. Usizoee kuenenda na watu ambao wameshainamia miungu na bado wangali kanisani, lakini Bwana akikuonyesha kwamba huyu ameshajichafua, ameshalishwa, ameshainamia miungu, huyu alishajiundia njia za mikato ambazo haziendi sambamba na neno la Mungu. Uwe hange sana, uwe makini na watu kama na hao. Je, tutawaridhisha watu tumkosee Mungu? Jibu ni hasha, hapana. Hatutawafurahisha wa ulimwengu ili tumkosee Mungu. Haitawezekana. Yatupasa kumtii Mungu na kumuheshimu Mungu kuliko kuwafurahisha watu. Tusiambatane na hawa watu ambao walishakuwa na miungu hemani mwao, nyumbani mwao, maishani mwao. Tusiambatane na watu kama na hao ambao Biblia imetuzungumuza ya kwamba walisha zila na dhabihu za wafu. Watu kama na hao ambao walisha zila na dhabihu za wafu, usiambatane nao tafadhali, wewe mwana wa Mungu. Mtu kama na huyo akikujia, muhepe kwa kulinda utakaso ndani yako. Maana kuna magonjwa mengine yanaambukiza vivyo hivyo, na kuna pepo zinaambukiza za kuambukizana. Kuna vitabia ambavyo unaweza kuona ndani ya ndugu yako ambaye yuko kanisani, vitabia hivyo ukaviona hata kwa macho yako ya mwili bila kufunuliwa. Vitabia hivyo ukaviona ni vya watu wa giza. Vitabia hivyo ukaviona ni vya wana wa shetani. Kwepa, kimbia, kimbia kabisa, muhepe. Utakuwa umejilinda na hukumu, utakuwa umejiokoa nafsi yako. Kwa sababu ikiwa kama neno la Mungu linasema eti imani huja kwa kusikia. Sasa usipojilinda mguu wako, usipojilinda kuambatana na watu ambao wamekwisha kula dhabihu za wafu, unaweza ukanaswa.
Kwa wepesi sana. Maana watu kama na hao ni mapretenda, wanakuwaga kabisa wanafiki wa honivo, wanakuwaga watu wa maneno ambayo yanataka kufanana na ukweli na kumbe ni ya uongo mtupu. Lakini Biblia inatuambia kimbia dhambi, kimbia, mkimbia huyo Kaini ambaye yuko kanisani kwa kulitesa kanisa la Mungu. Mkimbie, kimbia, kwa sababu ukijua ya kwamba neno la Mungu limesema acha magugu na ngano zikomalie pamoja, ili wakati wa mavuno Bwana atakuja, Bwana wa shamba atakuja kuvuna yeye mwenyewe. Usiwaze kwamba magugu yako nje ya kanisa tu, hapana. Gugu, magugu, ligugu linaweza kuwa lichungaji. Magugu yanaweza kuwa ndani ya wachungaji. Magugu yanaweza kuwa ndani ya waimbaji. Magugu yako kwenye waimbaji, magugu yako kwenye Wakristo, magugu yako kwenye wadiakre. Magugu hayo yanaweza kuwa ndani ya kundi la wachungaji. Magugu hayo yanaweza kuwa ndani ya waimbaji na waombaji. Magugu hayo yanapatikana hata katika waapostolo. Magugu hayo yanapatikana hata katika baraza la wazee. Magugu hayo yanapatikana hata katika Wakristo. Magugu hayo yanapatikana hata katika wabishope. Hayo magugu yanapatikana hata katika waombaji. Unamkutana mtu ni mchungaji, lakini ni gugu, ni gugu kubwa shetani ameotesha kwenye kundi la wachungaji. Unaweza kumkuta ni mwimbaji, lakini ni gugu ambalo shetani ameotesha katika kundi la waimbaji. Unaweza kumkutana ni gugu, ni muombaji, lakini ni gugu ambalo shetani ameotesha kwenye chumba cha maombi. Maana shetani haogopi cheo cha mtu wala kimo cha mtu. Anatishika na wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu. Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba wote waongozwao na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Wote waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio walifanywa kuwa wana wa Mungu. Kumbe ukiongozwa na Roho wa Mungu, wewe tayari ni mwana wa Mungu na shetani hawezi kusubutu kuja kukuvamia hovi hovi. Lakini kama wewe ni gugu na uko mchungaji, haimtishi wala kumtetemesha shetani. Kama wewe ni gugu kanisani na uko evangelist, halimtetemeshi shetani jina la evangelist na wala la upasta. Lakini taka kuongozwa na Roho wa Mungu ili ufanyike mwana wa Mungu. Baada sasa ya kuingizwa katika mafanikio au baraka za Mungu, munaanza kuinamia miungu, miungu ya uzinzi, miungu ya uchawi na ushirikina. Miungu ni mingi sana ambayo watu wako wanainamia. Kujipenda, kujiinua, kujisifia, viburi vya uzima, kujiona unajua vyote kuliko wote. Hako ni kamuungu. Na ikiwa kama umekwisha kuinamia miungu yoyote ile, hata kujipenda, kukuwa na upendeleo sana wa kujiona kwamba wewe ni mjuzi wa kila kitu, nayo inaweza kuwa muungu mbele yako. Na Mungu anatukataza usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Hayo ndiyo kuinamia miungu na kula dhabihu za wafu. Hayo ndiyo yanamkasirisha Mungu, yanamkasirisha Mungu, maana unaonyesha mbele za Mungu kwamba umebadili matendo yako. Sasa nini ambayo Mungu anatuambia itatupata kwa wale ambao wamekula dhabihu za wafu? Biblia inasema ya kwamba kuna pesa za aibu. Ikiwa unakula pesa za aibu, jua wewe mtu wa Mungu hauko sahihi mbele za Mungu. Nini ambayo sasa itakupata ukijua kama wenzetu walipewa nyama huku wameziomba kwa roho ya ubabe, lakini ziliwafilisi nyuma ya kuzila na wameshazipewa. Angalia sasa ambacho kinapata watu kama na hawa, eti kwamba wakamkasirisha kwa matendo yao mabaya. Kwa sababu umemkasirisha Mungu kwa matendo yako mabaya, nini ambayo itakupata wewe ambayo umekwisha kumkasirisha Mungu kwa matendo yako mabaya? Tauni ikawashambulia. Eti tauni itakuja iwashambulie. Jenga kulotire ya chuma, jenga vibambazi vya beto ya namna ya hali ya juu, lakini tauni ya Mungu inapokuja, ndugu mpendwa, hasira ya Mungu inapowaka na kutuma tauni, inapenya. Haizuiliwi na klotire yako ya chuma, haizuiliwi na fera ya beto ambayo umeweka kwenye kibambazi. Lakini neno la Mungu linasema eti ya kwamba tauni itawashambulia. Mungu aturehemu sana, ili tusishambuliwe na tauni ambayo Bwana atakayoituma. Ukijua ya kwamba Farao alijijua ya kwamba yeye ana waaguzi wake wa hali ya juu, akajua ya kwamba ana maarifa makubwa sana, lakini tauni ilipokuja eti ilipenya hata kwenye nyumba ya Farao, ikamuua mwanaye mzaliwa wa kwanza, ikaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Mwana wa Mungu, tuogope Mungu, tuogope Mungu tafadhali, tumuhofu Mungu kwa roho na kweli, ili tauni zisije zikatupata. Angalia tauni Mungu akiruhusu, tutajificha wapi wana wa Mungu? Hakuna mahali tunaweza kukimbilia tauni ya Mungu akiruhusu. Mungu anatumia wabaya. Mungu ana kundi la wabaya, wakati ya mabaya watenda maovu. Mungu anaweza kutumia hata watu waovu wakatumikishwa na Mungu wakatenda maovu mpaka tukashangaa. Na Mungu ana kundi la watu wema ambao wakati wa mema na watumia nao. Jamani, eti tauni ikawashambulia, tusije tukashambuliwa na tauni, kwa sababu Mungu ana njia elfu za kumubariki mwanadamu na nazo njia elfu za kumrudisha mwanadamu kwa kipigo. Anazo njia elfu za kumwadhibu mwanadamu anaposhupaza shingo yake na kusimamisha masikio yake. Lakini Bwana tusaidie tusiwe washupavu, ili tauni lisije likatupata. Ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikaziwiliwa. Yewe Finehasi, we uko wapi ili ufanye hukumu kwa kizazi hiki ambacho Bwana amekibariki, amekilisha maneno ya ulimwengu, lakini kimempa Mungu mgongo, lakini kimemfedhehesha Mungu, lakini kimemfedhehesha jina la Jehova. Finehasi, wewe na mimi tusimame tuhukumu kwa kweli, bila kuhofia sura za watu, bila kuhofia vyeo vya watu, bila kuhofia watu watatusema namna gani, watatuona namna gani. Lakini wewe Finehasi, Kutuondolea na sisi nini? Ataweza kutuondolea tauni. Eti tauni itaziwiliwa kwa kizazi chako wewe Finehasi, ambayo talisema neno la Mungu kwa kweli bila kupengamisha. Mungu ataondoa tauni kwa kizazi chako, eti kizazi hata kizazi. Bwana tusaidie sana. Uwe kama Finehasi. Ujitahidi uwe kama Finehasi ambaye alisimama akasema ya kwamba ijapo watu hawa hawaoni ishara za Mungu wetu, hawakuzithamini kazi za Mungu wetu alizotufanyia, wameingia katika kuabudu miungu, wameingia katika kuabudu vyeo vyao na pesa zao, wameingia katika kutegemea akili zao na Mungu atusaidie tuwe kama wakina Finehasi. Finehasi akasema namna gani? Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikaziwiliwa. Wewe mwana wa Mungu, hujitakie kuwa kama Finehasi. Hukumu kwa ukweli. Sema ukweli wa Mungu bila kuficha, bila kupembeleza, bila kukunakuna watu. Utabashishire shishire abantu abali mu byaha. Mukemeye, kemea dhambi na wewe ukimbie dhambi, usisimame karibu na dhambi. Maana Biblia inatuambia kimbia dhambi, kimbia zinaa. Kumbe tusimame ili kwamba tuonekane kama huyu Finehasi aliyesimama akahukumu kwa kweli, akakemea dhambi, akaisema dhambi, akawaonya watu kwa kweli bila kubembeleza, bila kwenda à gauche à droite. Na Bwana akafanyaje? Akazuia ile tauni, ili maafa yasije yakatukumba, ili vitishio visije vikatukumba na tauni zisije zikatukumba. Ukikumbuka namna wale watu ambao walikwenda kugundua ya kwamba Akani alikwenda kuonekana ya kwamba ni yeye aliweza kusababisha maanguko, akasababisha maafa kwa taifa nzima, kwa wale waliokwenda vitani. Hapa tuko vitani. Ukiona mtu anataka kukuwea kama vile Akani, kimbia, muhepe, asije akatuma hasira ya Mungu na wewe na kuwakia badala yake. Imuwakie yeye mwanzilishi, ikuwakie na wewe mwenyewe unapokea pokea tu bila reserve. Kimbia, acha atakutuza, atakushambulia kwa maneno, lakini Mungu atasimama na wewe. Akani akasema namna gani? Ni mimi ambaye nilificha hiyo dhahabu chini ya hema yangu. Wako watu ambao wameficha kama Akani kwenye mahema zao, wameficha mairizi kwenye hema zao, wameficha uzinzi wa hali ya juu kwenye hema zao, wameficha ushirikina na uchawi kwenye hema zao, wameficha aina mbalimbali za miungu, lakini wanazidi kutembea na Biblia, tena zile kubwa za kutisha watu kwamba kabisa huyu ndiye kabisa mchungaji, ndiye kabisa mhubiri, ndiye diakre kabisa, ndiye mwimbaji, huyu ndiye Mkristo. Kumbe tayari amejifia zake, ni marehemu, ingawa angali anatembea. Kuna watu wanatembea lakini ni wa marehemu. Ndio maana Biblia inasema eti kuna ingine dhambi ambayo mtu anaitenda lakini tayari imekwisha kumtangulia hukumuni. Anatembea kwa ulimwengu lakini dhambi yake imekwisha kumuingiza ye wote jehanamu, imesha kumuingia, imesha kumtangulia jehanamu, hukumuni, na yeye angali anaishi. Kumbe anaishi lakini ni mfu aliye hai. Bwana tuhurumie, Bwana tusaidie, tusitembee tukiwa na jina la kuwa hai na kumbe tumekuwa yetu marehemu. Mungu atuokoe na majina ya marehemu na tungali hai. Mungu atuhurumie na tuokoe. Akani akasema ni mimi ambaye, lakini alikuja kujisema hivyo. Hapo wameshafanya mkaguo wa ajabu, wakaanza kizazi kwa kizazi, jamaa kwa jamaa, nyumba kwa nyumba, wakafikia mtu kwa mtu ndio wakampata, lakini kalisha jefilitre mule, kana jefilitre mule, kana bunda. Wanafanya mkaguo, wanafanya uchambuzi kwa kizazi, anapita mwa ile kizazi, Hawakumgundua. Wanasema jamani, tumekufa sana, hatukubali kukufa hivi na Mungu wetu tungali naye mzima. Yawezekana yuko Akani, yawezekana yuko Akani ambaye amesababisha magumu na maanguko na maafa yanapata nchi yetu ya Kongo, yanapata watakatifu, yanapata kanisa la Mungu. Yewe Akani we, Mungu akujeruhi, Mungu akuaibisha kuweka hadharani kuliko kuua maelfu wa watu kanisani. Mungu akuaibisha kuweka hadharani. Wewe Akani wa jamaa uwekwe hadharani ili kwamba hasira ya Mungu ishuke. Wewe Akani wa kanisa, Mungu akuaibisha kuweka hadharani ili hasira ya Mungu ishuke. Wewe Akani wa kanisa, wewe Akani wa jamaa, wewe Akani ya fuaye. Fuaye nyingi zinavunjika. Maakani wameingia kanisani. Ukiona mahali patakatifu pameingia uharibifu, jua kwamba mwana wa Mungu yuko karibu. Ona leo madhabahuni kumejawa michezo ya wachawi. Madhabahuni kumejawa michezo ya wazinzi na walevi na waongo, wameingia mahali patakatifu. Wakapitisha jamaa ili wamuone huyu ambaye anasababisha maafa haya. Akani akapitia mwalile jamaa, kura haikumwangukia. Wakasema hapana, tutapata wapi wakina Finehasi ambao watahukumu kwa kweli ili kwamba tauni iweze kutoka. Ni wewe na mimi, sio mwingine, ni wewe unayenisikia na mimi ninayezungumza. Ndiyo tutakuwa kama Finehasi, tuseme neno la Mungu kwa ukweli, bila kubembeleza, bila kukunakuna watu kwenye mili, bila kushishira shishira, yani bila kuangalia manyuso zao, bila kuangalia utawala gani wanao, bila kuangalia vyeo vyao. Tuseme kwa kweli, tuhukumu kwa kweli, tuyaseme barabara. Na hapo Bwana atafanyaje? Bwana ataondoa tauni. Bwana naye ataizuia tauni. Walipoenda kwa kukagua, wakaita jamaa, jamaa lote linakuja, wakakagua, wakapitisha mkaguo kwa jamaa. Kajamaa kale ka Akani kakapitia ndani. Mungu aje afanye kontrole katika kazi zake. Mungu aje afunue, afanye, atupatie vipaji vya kuweza kuwaweka watu hadharani ambao ni wakina Akani wamelitesa kanisa la Mungu. Bao ni wakina Akani wanatesa mafuaye, wanatesa kanisa, wanatesa nchi. Nani asimame ili kanisa la Mungu lipone? Wapendwa, ni wewe na mimi tusimame. Walipoona ya kwamba hawakupata kiini, wakasema tutapitisha mtu kwa mtu, huyu mtu tu tutamgundua. Mungu atupatie vipaji vya namna hiyo vya kufanya research, vya kufanya kontrole, ili hawa makina Akani waliotesa kanisa na jamaa wagundulike, ili watu waondoke ndani yetu, waondoke karibu nasi, waondoke maishani mwetu, ili kwamba hasira ya Mungu isiendelee na kupaa, watu wasiendelee na kufilisika na kufa, ili kwamba hasira ya Mungu itulie. Wakasema namna gani? Walifanyaje? Walipopitisha mtu kwa mtu, person by person, one by one, mmoja kwa mmoja, walipopita Akani akagundulika. Mungu atupatie checking kama na hiyo kwenye kazi zake, kwenye kanisa lake. Maana watu wamemzoea Mungu kupita kiasi. Maana watu wamezoea madhabahu kupita kiasi. Watu wamezoea neno la Mungu kupita kiasi. Lakini walipomgundua Akani kwamba ni yeye ameiba na ni yeye kasababisha maafa yale, vifo vile, walimfanya nini? Neno la Mungu linazungumza wazi.
Wakasema sasa hivi tuungamane, tufanye nini? Tumukamate Akani, tukamate ng'ombe zake, kondoo zake, punda zake na vitu vyake vyote na watoto wake na mke wake na kila kitu cha Akani, tuende tumuunguze, tumuteketeze, na hapa ndipo hasira ya Mungu itashuka. Haleluya, haleluya! Mungu atusaidie, ateketeze wakina Akani ili hasira ya Mungu ishuke, ili hasira ya Mungu ishuke, ili vifo hivi visiendelee kutupata, ili tauni hizi zisiendelee na kutupata, ili maafa haya yapunguzwe yasiendelee na kutupata. Watakatifu, wakina Akani wanasababisha maafa. Wakina Akani wamesababisha vifo kwa watoto wachanga. Wakina Akani kanisani, wakina Akani kwenye mafamilia wanasababisha vifo, watoto wa kiroho wasizaliwe, watoto wasibatizwe, Roho Mtakatifu asipate nafasi kutumika, ambapo neno la Mungu limesema eti kwa nyakati za mwisho, eti nitawamwagia Roho wangu Mtakatifu, wazee wenu wataona ndoto, vijana wenu wataona maono, binti zenu watatabiri, vijana wetu tabirini kwa jina la Yesu. Wewe Akani unayezuia Roho wa Mungu asifanye kazi kanisani, wazee wetu wasione maono, wasiote ndoto, vijana wetu wasione maono, ushindwe na uregee wewe Akani, uteketezwe ili Bwana hasira yake itulie. Wakasema tusipomfanyia hivi Bwana hasira yake tazidi kupaa, hasira yake tazidi kuinuka, maana amepita mpaka wa Bwana, amepita neno ambalo Bwana ametuagiza na kutupangia. Lakini sasa ambacho kitamfanya Mungu ashushe, tumshushe Mungu hasira yake, cha kutuliza hasira ya Mungu kwa hili ambalo limetokea, tukauliwa watu wetu, tukauliwa jeshi zetu. Sasa kitakacho shusha hasira ya Mungu ni Akani na jamaa lake lote wapelekwe wapi? Mlimani, wakachomwe, wakateketezwe. Hapo ndipo tutakwenda kuiridhisha roho ya Mungu, hapo ndipo tutakwenda kuishusha hasira ya Mungu, ili mradi tu hasira ambayo Bwana ameshainua iweze kushuka. Aonapo kwamba tumehukumu kama Finehasi, hasira ya Mungu itashuka na hii tauni itaziwiliwa. La tusipofanya hivyo kwa kuhukumu kwa kweli na kusema maneno ya Mungu kwa ukweli na kulitangaza jina la Kristo kwa ukweli, bila kubembeleza watu, bila kuenda kushoto kulia, bila kubembeleza bembeleza, la sivyo, tusipofanya hivyo, na kuambia hivi, tauni hizi ambazo tunaziona, korona na mengineyo na mengine yatakuja yakumbe watu. Tusipofanya hivyo, maafa yatazidi kuonekana kwa nchi yetu. Tusipofanya hivyo, maafa yatazidi kuonekana kwa kanisa. Lakini tukihukumu kama Finehasi kwa kweli, bila kupengamisha, tauni taziwiliwa, wana wa Mungu. Bwana tusaidie sana, ili kwamba tuweze kusimama kama Finehasi, ili tuweze kuhukumu kwa kweli. Neno la Mungu linatuambia eti yale mnayoyaona kwa macho yenu muyahukumu. Neno la Mungu linaturuhusu tuyahukumu yale ambayo tunayaona kwa macho, lakini tusiyoyaona tumwachie Mungu yeye mwenyewe. Ndivyo anavyosema kwa neno lake. Hukumuni yale ambayo mnayoyaona kwa macho yenu, lakini msiyoyaona mniachie mimi. Kuna mtu anaweza kutenda matendo ya ulaghai, kuna mtu anaweza kutenda matendo desordre, kuna mtu anaweza kutenda kila machafuko mbele ya macho ya watu, wanamubembeleza bembeleza. Mchungaji hastahili hilo jina la uchungaji. Ikiwa kama haheshimishi jina la uchungaji, hastahili huo uchungaji. Ikiwa kama hatendi mapenzi yanayofanana na ushemasi na uchungaji na uimbaji na ulokole, hastahili hata kidogo kuitwa hilo jina. Lakini tunagangania kuwaita majina, na huku tunaona mienendo yao ni hovyo, ni michafu, lakini tunagangania majina ambayo hayatatufikisha nafasi, ambayo yale majina yanamfanya kwamba nisizaraulishe jina langu, afadhali azaraulishe jina la Kristo kuliko azaraulishe jina lake. Ni afadhali asizaraulishe utumishi wake wenye alipachikwa, Ambao walipewa, ni vema afedheheshe aliyemuita. Ni afadhali adharaulishe jina la Kristo aliyetuita kwa matendo yake mabaya, heri asidharaulishe cheo chake. Lakini Bwana tusaidie sana. Eti wakati Finehasi alisimama kwa hukumu ya kweli, aseme akahesabiwa kuwa ana haki kizazi baada ya kizazi hata milele. Kizazi chako wewe unayesema maneno ya kweli bila kubembeleza, kwa sababu huyu ni nani? Aseme Bwana atakuhesabilia haki, na ule uhaki utadumu kwa kizazi chako na kingine kizazi, generation kwa generation. Aseme ni hata milele. Mungu hatasahau kizazi chako. Mungu atubariki sana, na Mungu atusaidie tuwe wa kweli jamani. Tusileelee dhambi. Mtu unamuona na dhambi ya uzinzi, ya ukahaba, unamlealea we, unamlealea, unampeleka wapi? Unamubembeleza bembeleza asije akakuazika. Mtu ana kijicho, mtu ana dharau, mtu ni mkaidi, mtu ni mzinzi, ni mchawi, unamlealea, unamubembeleza. Basi tutafanya namna gani? Kama yana umkimbie. Imani huja kwa kusikia, usisahau hilo. Maana ukiambatana na mzinzi kwa kuyasikiliza sikiliza maongezi yake ya uzinzi na uasherati na uchawi na madawa madawa, kesho utaaminia zile dawa na uzinzi wake, utajikuta na kuwa kama yeye, wala umuzidi. Kumbe Mungu atusaidie, tupatie miguu ya kukimbia wazinzi wenye dhambi za kila namna, washirikina, waongo, wenye tabia za kuinamia miungu na wenye tabia za kula chakula cha wafu. Mungu atusaidie sana. Unafikiri huko kwa wafumu wakikwambia meza hii dawa, tafuna hii dawa, lambula hii, unafikiria unalambula, kumbe unalambula mtu aliyekufa zamani. Yani ile majifu yenyewe walimuunguza, wakaunguza mtu aliyekufa kwa urozi, yale majivu ndio uko nalambulishwa. Unasema sijakulaga nyama ya mtu, ulishaikula, ulilambulishwa na mfumo wako. Kama ulikula majifu ya mtu mwenye alichomwa, je, uyakula nyama za watu wewe? Ulishakula mwanadamu mwenzako. Lambula lambula chenye wafumu wanakupatia, tafuna tafuna wenyewe wanakupatia, utakuja kukutana na tafuna nyama za watu wala mifupa za watu. Na hapo utakuwa umetimiza hili neno ambalo tumeambiwa ya kwamba wakazila dhabihu za wafu. Bwana tuhurumie sana. Wakamghadhibisha penye maji ya Meriba. Tuache hasara ikampata Musa kwa ajili yao. Sasa ukikutana uko na bembeleza bembeleza, sasa tutafanya namna gani? Unajua Wakristo wa siku hizi ni kubembeleza, usipobembeleza wanajikimbilia yao kanisa, wanakuachia kanisa, kisha wanaenda kwa lingine kanisa kujiunga kwa lingine kanisa. Unajua wapasta wahubiri, usipo wabembeleza bembeleza, hata kama unamjua na mke wa nje, hata kama unajua ni kahaba na ni mwimbaji wa gospel, lakini kwa sababu iko maarufu anajulikana, leo imekuwa sasa inakuwa kama vile modeli au stylo ambayo imeingia na makanisani, ilitoka kwa ulimwengu na ingia kanisani. Nakwambia mimi ni mchungaji nikabarikiwa nyumbani. Aliyebarikiwa porini mimi simjui. Aliyebarikiwa kutoka tumboni kwa mama yake hajasemwa kanisani, ndio unashangaa. Kuliko useme nilikuja nabarikiwa toka tumboni mwa mama yangu kwamba nitakuwa wakfu kwa kulibashiri neno la Mungu, kwa kulihubiri neno la Mungu, kwa kuwaombea watu, kwa kuwaponya wagonjwa, kwa kulitangaza jina la Kristo. Lakini tunasimamia tu kusema nimebarikiwa na mapasta wa nyumbani, nimekwenda kuwa mtumishi toka nyumbani. Watumishi wa kambini sio watumishi. Sasa ukajiuliza kama Musa aliweza kukutanana na Mungu, alimkutanana wapi? Kwa nchi yao? Mimi sijui, wewe unajua unayesema hivi.
Alikuwa kwenye uchungaji wa kondoo za mkwe yake Yetro, akaenda katika hali ile ya uchungaji porini. Porini hakuna wa kumfilimia wakati walimubarikia utumishi. Aseme usifike mahali watu watakupandishia hasira kama hivi Musa walimpandishia hasira kweli. Wana wa Mungu, kuna wakati unaweza kuambia mtu wala naona vyenyewe mtu anafanya na lakini anazidi kugangania tu anazidi kugangania tu cheo, unasikia hasira zinakupanda. Lakini mtu anafanya dhambi, anafanya vitendo vya vituko vya ajabu, vitendo vya ugaidi, unapoona namna ana pretend, anafanya unafiki kwenye kazi ya Mungu, kuna wakati unafika unasikia hasira, unasema kweli ni vyema, kwa sababu Mungu si mwanadamu. Mungu angekuwa kama sisi, sijui tungeishia wapi. Baba umoja ndiye aliweza kusema ati ya kwamba ati ni vizuri hivi Mungu hakukuaga mwanadamu. Ati mimi ningekuaga Mungu kwa hizi hasira zenye nakuaga na kasirika nikiona watu wanatenda dhambi, kama nilishaga maliza watu, kama nilishaga angamiza watu wa mingi. Unakutana mtu ni mzinzi lakini anajificha kanisani. Mtu ni mzinzi, anaona ule uzinzi wake ni afadhali, lakini akiona wanasema wa homosexual, akisikia kwamba wa homosexual wanasemwa, anaona kama ile dhambi yake ni nafuu. Wewe mzinzi na mwenye anafanya homosexual, nyote sehemu yenu ni kwenye ziwa la moto. Mwenye anafanya homosexual na wewe mzinzi, nyote sehemu yenu ni moja, kwa sababu mnamservire shetani. Acha kusema sema afadhali wewe. Acha kuona homosexual unasema ye. Hapa njoo wanatuma ulimwengu kabisa, unataka kuharibiwa. Na wewe umo ndani, wewe mzinzi, na wewe mchawi umo ndani, unasababisha ulimwengu kuharibika na kuchafuliwa. Na wewe muongo na mzingisiaji umo ndani. Lakini watu wanarahisisha tuzambi twao, wanaturahisisha kabisa, ati kwamba hawa wa homosexual wanaanzaganzaga kabisa kwenda kufanya vitendo vya ugaidi kama na huu. Mara moja na wewe swali linakujia, wewe unajisikiagaje kwenda kumvamia mke wa mwenzako, kwenda kumvamia mume wa mwenzako, kuenda naye katika njia za uzinzi? Unakuanga unafikiria namna gani kwenda katika hali ya uzinzi? Na narudia madhabahuni, na narudia kazini mwa Mungu, wewe unajisikiaga sikiaga namna gani kwenda kwa washerati na wenzako wa vijana, na unarudi kwenye kwaya, na unarudi kwenye kazi za Mungu, unajisikiaga ye? Hivyo wanavyojiswali ndivyo wanavyojiswali wanapokuona wewe ni mzinzi lakini uko kanisani, wanapokuona wewe ni mchawi lakini unazingatia cheo. Wewe unawanga usiku na mchana, lakini unazingatia umama mkurugenzi, unazingatia uchungaji na Ukristo na upasta na Ukristo na uimbaji na uombaji. Kuna waombaji wanaanzaga kwenda kuzimu, ngubatafute kama ni makarama, kama ni juu ya kutaka vitu vya haraka haraka. Wakati mmoja Mungu akatufunulia aseme, angalia vile vinaingia kwenye kanisa langu. Akatuonyesha mtu ambaye yuko madhabahuni, ambaye ni serviteur, ambaye ni mtumishi, lakini Mungu akatuambia aseme, huyu angalia venye iko navyo, iko na dawa, na hiyo dawa ni dawa ambayo ni ya dominance. Hiyo dawa yenyewe iko nayo, iko naitumia mkanisa, Ni ya dominance, ni pepo ya dominance, ya kudomine wengine watumishi wote, ya kudomine na kanisa nzima. Sikia mahali kanisa wapendwa linafikia. Mtu anaingia madhabahuni lakini iko na ushirikina, iko na demo ambaye ni dawa ya dominance. Yani akisema kitu kanisa lote linatetemeka. Akisema kitu wenzake wachungaji wote wanatetemeka, wenzake watumishi wote wanakuwa bush be. Mungu akatuambiaga hizo habari. Unamuona huyo? Yaani akiingia watu wanamuogopa, wanamheshimu. Sio heshima zitokazo kwa Mungu, sio heshima kwa sababu anaheshimisha kazi za Mungu, sio heshima ambazo Mungu amempatia kwa sababu ya huduma yake wala ya kazi za Mungu. Ni heshima kajitafutia yeye mwenyewe ili awadomine wengine, abavindagaze. Yaani Kenya atakuwa anasema wote wanasema ndiyo mkubwa. Kyote Kenya anasema kila mtu anajisikia anatetemeka na yeyuka. Imagine. Mkazi za Mungu kama mnaingia vitu kama mna hivyo kwa madhabahu, kanisa tutaponea wapi? Watu walikuwa wakija wanajua ninakuja na mizigo ya dhambi, ninakuja na mizigo ya uchawi na uzinzi na ushirikina na uongo, ninakuja kuponea kanisani. Watu ndivyo walitarajia, watu ndivyo ilipaswa kuwa. Watu walikuwa wakiponea kanisani, lakini kwa sasa watu wanakuja kanisani ili waponee eko, ndo sasa wanakufia eko mara moja lote lote. Mahali palikuwa pa kuponyea, mahali palikuwa pa kuponea, ndo sasa watu wanafia kabisa. Bwana tusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili tusimame kama Finehasi, tuhukumu ili kwamba tauni iweze kuziwiliwa. Mtu anatoka huko ni mpagani, anateswa na alishalemelewa na dhambi, anakuja anatubu kwa pasta, anatubu kwa shemasi, anatubu kwa mwenzake Mkristo. Mungu anisamehe, ninachoka na dhambi ya uzinzi na ukahaba, ninachoka na dhambi ya ulevi, ninachoka na dhambi ya ufrimasoni, ninachoka na dhambi ya uchawi. Kumbe pastere yule ni mchawi, anamwambia karibu, unataka kukimbia chama? Mbona na sisi wenzenu tuko kanisani lakini ni wachawi, ni wachawi wa kufa mtu. Sasa anatubu, muniombee mchungaji, mimi niliwahi kuzini. Oh, mchungaji ambaye ni gugu kanisani anaona hapa ninapata clear. Mara moja anaanza kumchumbia, mara moja anaanguka naye tena dhambini, bup. Anasema sasa nilikuja niponee kanisani, kumbe ndo nakwenda kufia. Acha kuliaibisha kanisa la Mungu, maana Mungu naye atafika wakati atakuchoka, atakuaibisha na kukuweka hadharani. Chezea chezea kanisani, lakini muda wa Mungu ukifika, hivyo vipepo vya dominance yako na domine kanisa na wenzako watumishi wasifurukute. Mwenye anataka kuinuka anasemeshwa na Mungu wa haki na kweli, unamchukia bila sababu yoyote, hautaki kumuona, lakini unamzingishia mambo ya uongo, kumbe ni wewe umeshaona kwamba huyu atakuja kunigundua. Hii ni business zangu nilikuwa najifanyia kanisani zisije zikafa. Kumbe acha nianze kumchukia na kumchukilisha na watu na kumnenea uongo ili watu wamchukie, waone mimi ni mzuri, yeye ni mubaya. Lakini ninakutangazia, utafika muda Bwana atakuchoka. Utafika muda Bwana atakuacha hadharani. Eti uliona nimekaa kimya mimi Mungu, ukawazia kwamba sikuoni wala sikujui. Usiwazie kwa upuuzi namna hiyo mpendwa. Usiwape watu wa aina hiyo, usiwape nafasi ya kukufanya ukasirike. Kuna mtu utamuona anafanya dhambi unasema Mungu wangu, labda atajitambua, atajirudi yeye. Hakuna, hamna. Anazidi tu kuwa mubaya kuliko wabaya wa wapagani walio nje. Mpaka unasikia hasira, unasema sasa, mpaka unasikia roho yako inasononeka. Ikuwa sasa watu kanisani tunafanya hivi, Tutawatangazia wengine waje kwa Yesu namna gani? Tutawaleta watu wengine waje kwa Yesu namna gani ikiwa kama matendo yanafanana hivi? Unasikiago na kuna wakati unasikia unaumia na watu kuona ambavyo watu wanafanya na wako kanisani kwenye mavyeo. Kuna wakati unasikia unaumia na kuazika na hasira inapanda, lakini ukiwaambia sasa maneno yaletayo uzima watu kama na hao watakutishia na wala hawawezi kukusikia, hawawezi kukusikia lenyewe nawaambia. Ukiwaambia njoo achaneni na hivi vitu, Bwana sija akatuharibu akawaharibu, lakini hawawezi kukusikia watu wa namna hiyo. Kumbe kutubu nayo na kubadilika ni neema wapendwa. Nilikuja kuona kweli kutubu na kuacha na kumzingatia Muumba ni neema, sio kwa midomo midomo tu, ni neema. Kumbe Mungu atujalie hiyo neema ya kumhofu Mungu. Bali hawakuwaharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia. Tunakuwa ku 34. Bwana anakuambia mahali unaenda useme ukweli wa neno lake, uharibu nguvu za wachawi, uharibu nguvu za wazinzi, uharibu maneno ambayo waliweza kuingiza ndani ya masikio ya watu yakawaharibu dhamiri za Mungu zisitumike ndani. Wewe mtu wa Mungu, Mungu anakuambia uharibu hivyo vinyago vyao, lakini na wewe ukaenda ukaacha yale mahusia ya Bwana, ukaenda kuungamana na nani? Ukajichanganya na mataifa. Hey, leka achana na hao mutama. Usione watu tuko makanisani. Wewe utakuya kugeuza hii staff ya hawa wa pastor walishaga jifia zao. Wewe utakuya kugeuza hawa waimbaji walishaga jifia zao. Wewe utakuya kubadili mambo katika hili kanisa lilishaga vamiwa na fulani. Kulishaga kuwa na wakina fulani wenyewe walishaga jichukulia lile kanisa ni lao. Sio la Kristo tena, sio la Bwana, sio la Yesu, ni lao. Kanisa langu ndio lishakuwa modeli ya watu wa sasa. Kanisa langu hili kanisa langu ulilifiaga wewe. Mbona huna aibu ya kuzungumuza maneno ambayo hayakustahili wewe mwana wa Mungu kusema? Hili kanisa langu. Una kanisa wewe? Kuko mwenyewe ulifiaga. Useme basi hichi kibanda changu, afadhali basi useme kibanda chako. Kwa sababu kanisa ni roho zetu ambazo zilimfanya Yesu kuja kuzifia. Sasa ukisema kanisa langu, maana wewe unajifanya ulifia kanisa, ulitufia sisi. Kamwe hungaliweza kugongomea na kuvumilia aibu na mateso ambayo Bwana Yesu alipata msalabani. Ukisema tu kidogo unaacha kanisa. Ukizarauliwa tu kidogo unasema unaona utoke tu uviache. Sasa weye ungevumilia zile aibu zenyewe walimwaibisha Yesu mpaka wakamuacha uchi msalabani mchana kweupe, mpaka na wakamtemea mate, na wenyewe abange subutu kumtemea mate, wakamtemea mate. Lakini neno la Mungu linasema alivumilia, akavumilia ili wewe na mimi tuokoke. Akagongomea mateso na uchungu ili atukomboe. Jiwaze wakuvike uchi msalabani, ufe kifo ambacho haujakosea, ufe kifo cha wale wenye kulaaniwa. Utavumilia wewe? Hauwezi kamwe kabisa, huwezi. Lakini unajidai kanisa langu, kanisa langu. Umelifia kweli? Ungaliweza wao kuvumilia kabisa shida ambazo Yesu alisibiri msalabani? Acha kuzungumuza maneno ambayo ya kiutoto. Acha kuzungumuza maneno ya kitoto kitoto. Maana mtoto ndiye anakurupa, anaweza kusema tu, anaweza kusema sema kitu na hakijui. Acha kusema maneno ya kitoto kitoto ya kijinga.
Na kuna umri wa mtoto anafikaga anajua nikisema hiki ni kibaya, nikisema hiki ni kizuri, na anajua kabisa kutofautisha hili ni jema, hili ni baya. Wewe mtu mzima na uzima wako, kanisa lako ulilifia, acha kuporomoka kwa usemi. Tunza maneno ya kinywa chako. Bwana amesha kuambia enenda ukafanye kazi zangu bila kuangalia uso wa fulani, bila kuangalia cheo cha fulani, bila kuangalia fulani atasema nini na nikamata namna. Wewe kemea, wewe onya. Bwana kawaambia aseme muangamize, muangamize kila watu, muangamize watu wa nchi, muangamize wote. Badala ya kusema ukweli, badala ya kuangamiza maovu, unaenda sasa kulambula maovu pamoja na wao. Unasema oh, kama pasta ni mlevi, kumbe unaona kunywaga pombe mkisirisiri. Hey, tunakunywaga mashi, hakuna shida. Na wewe unaanza kuhonja kidogo kidogo. Unafananishwa na hawa ambao Bwana aliwaambia waharibu watu wa nchi. Bwana ndio amewaambia hivyo, waharibu watu wa nchi hiyo. Lakini badala ya kuwaharibu, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakaacha kuharibu vyovyote ambavyo walivyoingiza vya kigeni vya miungu. Aseme nao wakaanza kujifunza sasa tabia zao, na wao wakaanza kulewa pamoja na wao, kwa sababu amelewa ni mchungaji, na wao wanaanza kulewa. Ukasahau neno ambalo linasema amtegemeaye mwanadamu na alaaniwe, anayemfanya kuwa kinga yake na alaaniwe. Wao wamemtegemea kwa sababu ni mwimbaji, ni mchungaji, ni Mkristo wa miaka mingi. Enenda na Mungu, sienende na watu. Bwana tusaidie sana. Na sisi tunakuaga hivi. Wewe unakuja kutupa hii miungu. Mbona na sisi tuko makanisa, tuko tunaongoza, lakini tuna miungu. Tuko tunaimba, tunapiga gitaa, lakini tuna bafiance mkanisa. Tuna ba girlfriend na ba boyfriend mkanisa. Leo eti watu wanaanza walishajichanganya, eti wanaanza kusema hadharani mbele ya watu, mbele ya wapagani na mbele ya wenyewe walikuwa wanajua kwamba wameokoka. Wanawahakikisha, wanawatangazia kwamba nchi hizi ambazo aseme nchi hizi ambazo zinakubali usherati, yani uboyfriend na ugirlfriend, hatuwezi kupingana na hizi nchi. Wewe ni mfu uliye hai, ikiwa kama naungana na dhambi, ikiwa kama naungana na watenda dhambi, wewe ni mfu uliye hai. Haijalishi unachukua Biblia ambayo ina uzito wa kilo 100. Wewe ni mfu uliye hai. Mtafute Bwana ili Bwana kuangazie nuru yake, akuondoe kwenye umauti huo, ili akulete zizini mwake, zizini mwake. Amuka wewe usinziaye, na Bwana atakuangazia nuru yake. Wewe ambaye umeshasinzia, kama wale wanawali 10 wamoja walikuwa wajinga, wewe ambaye ujinga huo umekuja kukusinzilisha, amuka, amuka utoke gizani, naye Bwana atakuangazia nuru yake. Bwana tusaidie sana. Akawaambia kwamba muwaue hao wote, muharibu hayo machukizo ambayo yameingia kanisani, muharibu hao mabali ambao wameingizwa kanisani, muwaangamize hao ambao wameleta miungu ya kigeni kanisani, muwaangamize hao ambao wamekuja kudomine kanisa la Mungu kwa miungu na mitishamba yao, muharibu nguvu zao na mashetani yao. Lakini ukaenda kuungana kanjogi si mnafanyaka. Hey, waliwaza tunaikalaga kwa hivi vitu vya bubishop na bupasteri na buchungaji na bunini na bunini, kwamba tunavikalaga tu hivi hivi mtama.
Tunaikalaga hivi hivi, bangelikuwa basha turamba. Bangelikuwa balishaga tutoa kwa hivi viti. Tungeikala hivi hivi, si wenzenu hatungemaliza miaka miwili bila kupewa mapuazo. Unasikia eh? Anaanza kumconvince. Pole pole. Pole pole dhambi takutafuna ukiipatia masikio. Imani huja kwa kusikia. Pole pole hiyo dhambi, hayo maongezi yatakutafuna na yatakumeza haraka. Yatakutafuna pole pole, lakini yatakumeza haraka. Unaona eh? Alafu anakuambia tunaikala tunastawi kwa hivi viti vya bupasta na vya bunini na bunini. Ni kwa sababu tunakairizi, tunaweka pembeni. Tukisema wote wanasema ndiyo. Wakitaka kututingiza wanakutana na sisi tuko vyuma. Hakuna vyuma. Bwana sipolinda muji, alindaye akesha bure. Ikiwa kama mfumo naye anakuaga anafika kwa wakati anakufa. Amini Bwana Yesu na utubu hiyo dhambi ya kushinda huko nadanganya watu. Bwana sipookoa nani wa kuokoa? Bwana sipojenga ajengaye afanya kazi bure. Ikiwa kuna wakati wa Freemason wanafika wanakufa na wao. Unaona? Maisha yetu yako kiganjani mwa mkono ya Mungu. Shetani ni mwongo, hana uzima wa kukupatia wewe. Ni udanganyifu, udanganyifu tu anakudanganyaga. Maana yeye ni baba wa waongo. Kama unataka kuikala kwa hiki kiti, fanya hivi na hivi, jogi sisi wenzenu tuliwatanguliaga mwa hii kazi tunafanyaga. Na wewe ule unaenda kujiingiza kwenye haungelijiingiza. Kimbia, uwa, haribu. Maana Mungu amekuingiza pale uharibu nguvu zao, uvunje maintimidation zao, uharibu vyote vinyago vyao, umwaga na kuangusha na kuneutralize na kubomoa na kuangamiza madominansa za kichawi katika kanisa hili. Bwana akatufunulia wakati fulani hivi mwa hizi siku ambazo zinaishi. Sema angalia hilo kanisa. Nikaona tunafika kwa hilo kanisa. Punde kidogo naona watu wanashangilia kwa hilo kanisa, wako wanakoropa kanisa, wako wanafyagia, wako wanafanya usafi. Nikasema oh, hili kanisa ninalijua. Punde eti hao wenyewe naona hapo, hao ndio wachawi wa hilo kanisa. My God. Aseme hao ambao naona wako wanakirigita kirigita, wako wanapita pita hapo. Hao ambao unaona wanachangamuka, wanachangamuka, changamuka, wanapita pita, ingawa muko wa vijana na watu wazima na Sheba, Yesu wangu. Hati hao ndio wachawi wa hilo kanisa. Sasa unaona wao ni wengi zaidi kuliko wa Inosa. Sasa Mungu akikuonyesha hao, utalikimbia na hilo kanisa. Aseme ombea huyo mchungaji ambaye analiongoza hili kanisa aamuke, kwa sababu hawa wanaweza hawana aibu ya kumkula hata mchungaji, hawana aibu ya kumkula mke wa mchungaji, hawana aibu ya kuingilia watoto wa mchungaji wao. Maana kama ndugu yako ni mchawi, usicheze naye. Hakuhesabu wewe kama ndugu, anahesabu wachawi wenzake ndio wa ndugu zake original, kama tunavyoona mengine madhehebu. Usiwazie shetani anakuja kiolela olela tu, anakalikile kwanza dhambi gani yenyewe inaweza kupata klientele mwa hii nafasi, haijalishi kwa hili kanisa. Anaangalia, anachunguza, anakutana piko ka agent kake mle mwa ile kanisa, anakutana kichungulia mubachungaji muko eko agent wake, mubaimbaji muko agent wake, mu Wakristo muko emo agent wake. Anamwanga sasa, nabambia mwei mfukize, mumwange kwa uwingi. Tukiangalia kama tunavyosikia kwa zingine madini na tunavionaga madini mengine, kuko madini ambayo yanaona hii dini yabo ebo, yani ukijitaya tu wewe uko mdini wa dini yao, atakuthamini na atakutunza vizuri.
kuliko jinsi anaweza kutunza ndugu mwenyewe alizaliwa tumbo moja, kwa sababu hayuko kwenye dini lake lile. Hata wakimwambia enda upige mpanga huyu ndugu yako mwenyewe mlizaliwa tumbo moja, lakini haiko kwenye hili dini lenu, anaweza kwenda kumpiga mpanga na namkata na namuua. Lakini wamwambia uwe ule ndugu yake ambaye yuko ni wa dini na hawakuzaliwa naye, hawezi kumuua. Yako hayo madini hapa chini ya juu. Na dini la shetani nalo ni hivyo hivyo. Wale walio katika hayo madini ya shetani, ninazungumzia wachawi na ninazungumzia washirikina, maana hata kama wako kanisani lakini ni wenye dini la shetani, wakiwa kwa umoja wao wa kiushirikina na kiuchawi, yaani wanahesabiana wao ni wandugu original. Wewe ambaye unajisifu na kujidai kwamba ni ndugu yake kimwili, mlizaliwa pamoja, hawana huruma na wewe. Ere ere wanaweza kukumaliza, wanaweza kukupotezea maisha, lakini asiguse kumwenzake mchawi. Wanaficha siri moja na mchawi. Leo tutaenda kuwatake nyumba ndugu zangu wa kimwili, anafichulia ile siri ndugu yake wa kiuchawi, ndugu yake wa tumbo asimuambie, anaenda kumwangamiza. Ndio maana usicheze na watu kama na hao, watu wachafu sana. Kumbe Yesu atusaidie. Bwana tutie nguvu ili tubaki kwa zamu, tubaki kwa maombi, tukeshe wapendwa. Shetani halali, shetani hagombezi tena wale wapagani kwa sasa. Alishajua wapagani wako kwenye ufalme wake, wako mkononi mwake, hawawezi kufurukuta, hawawezi kumpinga, hawawezi kumkimbia. Anakuja sasa kwa wale wenye wako kanisani. Bali wakajichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Wakajichanganya na wale ambao wameshaanguka dhambini, ambao walishajichanganya na hao hao ndio watakuja kuwa mitego tena kwenu. Hujawahi kuona mtu anakuonyesha eti tupite kwenye njia hii, akifika mbele ya safari na kugeuka. Shetani anakuonyesha kwamba fanya hivi, lakini ukifika mbele ya safari anakuangamiza ghafla. Anakuona kwamba wewe haukumwaminia Bwana Mungu wako, umekuwa mwepesi wa kusikia sikia roho za kudanganya, roho zidanganyazo, anakumaliza mapema. Maana watu wabaya ndio tulikuwa tukisema, watu ambao wameshakuwa katika dini la shetani, katika sehemu ya kishetani, hawanaga huruma na watu wengine. Kumbe tujilinde na watu kama na hao, ili wasije wakawa mitego kwetu. Atina naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Wako watu ambao wamesha watoa watoto wao kuwa kafara kwa mashetani na wamo kanisani. Niliwahi kuambia kipindi kimoja, Bwana katufunulia, ona huyu mtu yuko kanisani, lakini yuko anazunguka akiwa uchi utupu mbele ya mwanaye. Unaona namna watu wanatoa kafara watoto wao kwa mashetani. Unaweza kusema huyu mama anazungumuza nini mahali hapa? Anataka kuzungumuza nini? Ninamaanisha hivi, wako watu ambao wanakibeba kizazi chao kwa mashetani, wanakitoa kafara, hata kama hawatafariki, lakini walishaga kuwa mali ya shetani. Kivipi? Na anamwambia mfumo, nipatie dawa ya kukinga watoto wangu. Tayari umekwisha kutoa wale watoto, umewasheta mikononi mwa shetani. Maana kuna nafasi hawawezi kutambuka, wameshawekewa mipaka na mashetani. Kuna wazazi ambao wanaenda kwa wafumu, kwenye nyumba za wafumu wanaleta madawa eti nikalinde nyumba yangu.
Wewe ni mshirikina, mshirikina 100%. Wewe ni mchawi 100%, ingawa uko kanisani, ingawa uko na hudumu. Wewe ni mtoa kafara tayari. Kuna mtu kila kitu ni irizi, kila kitu ni kwa wafumu. Yaani hajafika kwa wafumu, anasikia kama vile roho yake inataka kupasuka. Anasikia hajaingia nyumba za wafumu, hajabeba mahitaji yake kwa wafumu, anasikia ni kama vile atakufa kesho. Acha kutumainia wafumu. Oh, watoto wangu hawataolewa, hawataoa, foyer yangu haitadhibitika, foyer yangu haitasimama, haitajengeka bila kukimbilia kwa wafumu. Unaenda kutoa foyer yako kwa kuwa kafara ya shetani. Unaenda kuwatoa watoto, eti watoto wangu muwafundikire, eti muwawekeye kairizi ili kwamba wenyewe watakuja kuwatupia kama ni shurua, kama ni mikosi, kama ni nini isiwapate. Wewe ni mchawi, umekwisha kutoa kafara kwa shetani, kisha unabakia huko nafungula mdomo eti wale wasataniste nao ambao wako wanaenda kutoa makafara washindwe, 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 na wao hawana huruma. Wewe hauna huruma na kizazi chako, umeshakitoa kafara tayari kwa shetani kwa kuwawekea tu irizi ya kuwalinda. Umekwisha kuwatoa kafara kwa shetani, na shetani hatoi kitu bila faida. Atajichukulia faida mu watoto wako kwa sababu umemkabidhi nao. Bwana tusaidie sana. Wakawatoa, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao. Umekwisha kwenda kuwatoa watoto wako kafara kwa shetani. Mtoto ni damu yenyewe haina hatia, lakini unaenda kumtosha kafara kwa shetani kwa sababu wewe ni mzazi wake. Damu isiyo na hatia. Mtoto hajakutuma baba mama, wende nitafutia wafumu. Mtoto hajakutuma baba mama, wende uniletee dawa ya kiirizi cha kujilinda. Wewe mwenyewe na akili zako timamu unakwenda eti nakwenda kuwatafutia watoto wangu kinga au irizi ya kuwabariki. Wengine wanajidanganya seme watoto wangu hawatataabika, hawatapatwa na shida yoyote, kama wanataka hiki tu watakuwa wanakipata mara moja. Wakitaka kama ni wachumba wa kike wa kiume watawapata bila tatizo. Asipojenga Mungu hiyo nyumba, ule ambaye ni shetani ambaye amemshetea mtoto wako, akijenga amefanya naye kazi bure. Kumbe taka Bwana kujengeye, usijengewe na mairizi, usijengewe na wafumu, lakini acha Bwana kujengeye. Mruhusu Bwana tujengeye. Eti magonjwa yenyewe yatakuja, unipatie irizi ni wakinga kinga watoto wangu, ili magonjwa yajapo, magonjwa fulani fulani, mapepo fulani fulani yasiwakumbe, yasiwaambukie, yasifanye nini. Asipolinda Mungu, we irizi yalinda bure, mfumo wako alinda bure, akili zako vile vile zalinda bure. Wajitesa bure, mwana wa Mungu, unajitesa bure mpendwa. Asipolinda Mungu, wale wajitahidiwa kwamba wanalinda muji wakesha bure. Tunayo mifano mingi sana, lakini Bwana tusaidie na Bwana tuokoe. Tusiwe na mawazo ya ujinga wa namna hiyo, tusiwe na mawazo ya upuuzi kiwango hicho, tusiwe na matendo machafu namna hiyo, lakini tumtumainie Mungu. Tusitegemeze wengine aseme oh, Mungu anaokoa, Mungu anaponya, Mungu analinda, na kumbe wewe una kairizi kenye kana kulinda. Lakini ukisimama kanisani, jamani tumtumainie Bwana Mungu, jamani tumtumainie Bwana Yesu analinda, unarukaruka mbele za watu eti Bwana sipolinda alindaye akesha bure. Hey, Bwana sipojenga ajengaye afanya kazi bure. Na wewe una kiirizi na dhamiri zinakuambia hata unaimba wimbo huu, lakini wewe una irizi ambayo umewekea eko tumaini lako na mawazo yako na roho yako. Bwana tusaidie sana. Uko katika kwaya unaimba, Yesu alifufuka, kweli alifufuka, asingelifufuka imani yetu ingekuwa bure. Lakini hauthamini ile kazi ya Yesu kufa na kufufuka. Unaimba kama kasuku, hautendi kwa matendo, lakini unaimba kwa kinywa tu. Unaimba siku Yesu atakuja kuchukua kanisa, watu wengi watalia kwa kuona wamebaki, watapima watapima ili nao watufuate, hawataweza kwa ajili ya dhambi. Unaimba mwimbaji kama kasuku, lakini hivyo vimatendo vyako vya ukaidi, hivyo vimatendo vyako na vitabia vyako vya ugaidi vitakusababisha wewe siku hiyo ulie na uliimba. Siku Yesu atakuja, watu wengi watalia na wewe unajikuta huko nalia pamoja na wale wenye kwa kuona wamebaki. Eti watapima lakini ili watufate kwa kupaa mbinguni, lakini hawataweza kwa ajili ya dhambi. Je, unaimba kwa kutafakari au unaimba kama kasuku? Unaimbia wengine wala unajiimbia kwanza wewe mwenyewe? Je, hakuna vimatendo vya ugaidi unavyofanya ambavyo vitakubakiza kwa siku Yesu atakuja kututua kanisa, ambavyo vitakusababisha wewe ulie kwa kuona umebaki? Bwana tusaidie sana, ili tuimbe, tujiimbie kwa kutafakari na kubadilika na kuchukua uamuzi. Tusiimbe kama kasuku. Ili uhubiri, ujihubirie kwanza wewe mwenyewe. Usihubiri kama kasuku. Ujihubirie kwanza wewe mwenyewe na uimbie wengine na uwahubirie wengine, ili usije ukabaki. Unaimba kama kasuku, unahubiri kama kasuku. Bwana sipolinda muji, waulindao wakesha bure. Kisha wewe unaweka kiirizi, eti kiirizi je kiko kinakukeshea na kukulindia familia yako? Unajidanganya bure. Bwana haujamshitua, Bwana humtishi na kitu chochote, wala humuogopeshi, bali unajiogopesha wewe mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Lakini epuka hukumu, mwana wa Mungu. Epuka tauni, mwana wa Mungu, ili usije ukajichanganya na mataifa na kujifunza matendo ya mataifa yaliyo mabaya na machafuko na machukizo mbele za Mungu, ili usije ukazitumia sanamu zao nazo zikawa mtego kwako. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Muradi usije ukatoa wabinti zako na wana wako kuwa dhabihu za kwa mashetani. Ujilinde na kujiepusha usije ukatoa watoto wako wa kike na wa kiume kuwa dhabihu kwa mashetani. Usije ukawatoa wa innocent, wa inosawa wenyewe. Kwa kwenu na hangaika hangaika na kujitafutia tumadawa twa ukingo, twa kujikinga. Ukadumbukiza emo watoto wenyewe hawakukutuma. Wainosa hawajui habari za matendo yako maovu huko naenda nahangaikia eko kwa kutafuta mairizi. Sije ukawasababishia kifo kama vile Akani naye alisababishia mkewe na watoto wake kifo ambacho hawakukitaka. Jamani, hawakumtuma Akani kwamba aende aibe hiyo aweke kwenye hema lake, lakini tamaa zake zikamsababishia roho za wainosa kuuawa. Wakachukua jamaa lake lote, kuanzia mke, mtoto, watoto wake wote na vitu vyake na mali zake zote, wakazichoma ili hasira ya Mungu itulie. Na wewe utajikuta huko kama Akani, unaleta laana kwenye kizazi chako, unaleta laana kwa wainosa wa watu, unaua, unamwaga damu isiyokuwa na hatia. Utajikuta kwa ajili ya kuhangaika hangaika na kutafuta wafumu, mairizi, wanani, mauzinzi. Utakutana na leta laana kwa kizazi chako. Utakutana na toa watoto wako kwa mashetani kama lisemavyo neno la Mungu. Utakutana na mwaga damu isiyokuwa na hatia, na Bwana atakuuliza nayo vipande vishuke.
Akani akauawa na jamaa lake lote kwa ajili tu ya Akani, dhambi ya Akani tu ikasababisha na watoto na mke wake wakauawa. Bwana tusaidie sana. Enyi watoto, iweni makini kumtafuta Mungu ikiwa unaona wazazi wako wameparangana vichwani mwao. Iweni wepesi kumtafuta Mungu wa haki na kweli na kukimbia ghadhabu hiyo ambayo Bwana akiitwanga ikuepuka wewe ambaye uko nasimama kwa mstari imara. Kwa sababu neno la Mungu limesema mkienenda vibaya, ati Mungu atamwaga laana kwa kizazi mpaka kizazi cha tatu aidha cha nne. Lakini akitoka mtu katika kile kizazi akagairi matendo ambayo mababu zake, ambao wazazi wake wala mababu zake wala ndugu zake walitembelea, akagairi, akamrudi Mwokozi, akamtumikia Mungu kwa roho na kweli, aseme Mungu atamuondolea ile laana ya kizazi. Enyi watoto wetu, mnapoona wazazi wameparangana, epuka laana kwako wewe, jiepushe na laana hiyo. Usitembelee ulagari wa wazazi wako, usitembelee ushindikana wa wazazi wako, ikiwa kama wameshindikana, wameacha Mungu. Na wewe usiendekeze tu kila mtu ataupakata mzigo wake yeye mwenyewe. Ukijua hilo, utamtafuta Mungu kwa roho na kweli. Na wakati ghadhabu itainuka ya Mungu, Mungu hawezi kuangamiza wabaya na wazuri. Mungu atakuokoa, atatafuta mwa yetu ya kukuokoa wewe. Acha kuendana na watu ambao wamekwisha kutoa damu ya binti zao na watoto wao kuwa dhabihu kwa mashetani. Angalia katika kutoa hizo madhabihu zote na makafara hizo, eti zinafanya watu walete laana kwa nchi yao. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Unasikia, umwagaji wa damu inafanya na nchi kuwa najisi. Mungu ahurumie nchi yetu ya Kongo, ambapo damu zilishamwagika zisizokuwa na hatia, zilishamwagika nyingi kwa nchi ya Kongo. Bwana Yesu arehemu nchi ya Kongo. Bwana Yesu arehemu Wakongomani. Kwa sababu ni damu nyingi zisizokuwa na hatia ambazo zimekwisha kumwagika kwa nchi yetu ya Kongo. Ni damu nyingi zisizokuwa na hatia ambazo zimemwagika kwa vizazi vyetu, lakini Bwana tuhurumie na kutuondolea hizo damu, ili najisi hiyo ituondokee kwa nchi zetu na kwa jamaa zetu na kwa ukoo wetu. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Ndivyo munavyofanya uchafu kwa kazi za mikono yenu na kufanya usherati kwa matendo yenu. Sasa uchafu ukiingia, watu wataanza kuwa na tumapepo twa usharati usharati, hata wasiposharatana kwa mili kwa mili, lakini aseme kwa matendo mtaanza kujikuta mnaanza kusharatika. Unasema mimi sijalala na mume, sijalala na mke, sijalala na binti wala kijana, lakini Biblia imetuzungumzia ya kwamba tukiingiza hizo hali za kunajisi, aseme tutakuta tumeingiza uchafu kwa kazi zetu na kufanya uasherati kwa matendo yao. Utakutana vimatendo vyako vinakuwa ni vya uzinzi uzinzi tu, vimatendo vyako vinafanana, yani ni vya kisharati kisharati tu, vya kiuzinzi uzinzi, kwa sababu pepo akiingia alafu akamtoka, akaja akazunguka zunguka, akakuta ile nafasi aliyokuwa amekaa zamani pamechafuka tena, akiingia anafanyaje? Anaingia yeye mwenyewe? Anarudi anakogota pepo 100. Ndio sasa zile elfu zinakuja sasa kuikala kwa ile nafasi. Kama haukukuwa mrozi, unaanza kujikuta unaanza karoho kako kanaanza kukukimbizia kubarozi. Kama haukukuwa na hali ya uzinzi, unaanza kujikuta, kwa sababu tumeingiza mlango mmoja wa shetani wa kwenda kwenye nyumba za wafumu. Shetani anafungua na mlango wa wa uzinzi, unakutana unaanza kuwa na vimatendo vya uzinzi uzinzi. Ukiongea ni vimaongezi tu vya usharati usharati, vimaongezi vyako ni vya kikahaba. Yani unanuka uzinzi, unanuka ukahaba mpaka na kwenye mavazi zako, kwa sababu tu ulienda kwa nyumba za wafumu, kwa sababu tu ulileta kiirizi cha kulinda familia yako. Unakutana unaanza kusharatika bila kujikontrole, bila kujua mahali vimetoka. Pepo zimeitana, zimekuwa mia ndani yako, zinaanza kukufanya kama vile zezeta. Ndio maana tujilinde, tujitenge na mambo yanayoleta ufisadi, tujitenge na hali ambazo zinanajisi roho na mili na nafsi zetu na familia zetu, ili kazi za mikono yetu zionekane kuwa safi mbele za Mungu na matendo yetu yawe sahihi na safi mbele za Mwenyezi, mbele za macho ya Mungu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake. Unaweza kuwa mtu wa Mungu, lakini kwa sababu ya vimatendo vyako vibaya, hasira ya Mungu inainuka juu yako. Na uliwahi kuitwa mtumishi wa Mungu na mwana wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu ndio, lakini kama matendo yako ni ya unajisi, utajikuta hasira ya Mungu itakuwakia. Ndio maana tujilinde wapendwa, ndio maana tumuogope Mungu, ndio maana tumuhofu Mwenyezi Mungu. Amina, amina. Hasira ya Bwana isije kawaka kwa maisha yetu. Hasira ya Mungu isije katuwakia sisi watu wa Mungu, isije kawaka kwa vizazi vyetu, isije kawaka, bali itulie. Tuitulize kama vile Finehasi, tuitulize kama vile Finehasi aliweza kuhukumu na kweli tauni ikaziwiliwa. Tuitulize hasira ya Mungu, tusiache iwake kwa ajili ya vimatendo vya ugaidi, lakini tuitulize hasira ya Mungu kama vile wale watu walivyosema, tumuchome na kumteketeza Akani na jamaa lake, ili hasira ya Mungu itulie. Aseme mpaka sasa, mpaka leo hii, aseme waliweka iko jiwe kubwa mahali walifanyia hiyo kazi, mpaka leo hii pamewekwa iko kichungu na kijiwe. Bwana tusaidie sana na Mungu atuhurumie sana, ili iwe kumbukumbu ya kukumbusha kwamba watu wenyewe wanafanya yenyewe hayako mapenzi ya Mungu, wafanyiwe hivyo, walifanyiwaga hivyo. Mungu atusaidie sana. Akauchukia urithi wake. Wewe mrithi wa Mungu, Mungu asije akakuchukia kwa ajili ya unajisi ambao umenajisi familia yako na kanisa na nchi kwa kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Akawatia mikononi mwa mataifa nao wakawatawala. Bwana tuhurumie sana. Aseme anapomaliza hivyo kufanya hivyo, anakusheta mikononi mwa yule adui ambaye umemuona kwamba ndiye atakaye kuokoa, ndiye atakaye kulinda, ndiye atakaye kusaidia. Sasa adui yako ni shetani. Je, Bwana akikusheta mu mikono ya shetani unaona utasalimika? Jibu ni hapana. Utahangaika. Kumbe acha tusome neno hili ambalo litatusaidia kuona namna tutakwenda kufanyaje, namna tutakwenda kujipatanisha na Mungu wetu, namna tutakwenda kutubu, namna tutakwenda kujiepusha na hasira ya Mungu na tauni ya Mungu ambayo imekwisha kuruhusiwa. Bwana tusaidie sana, na Bwana tulinde, na Bwana tuokoe, na Bwana tupiganie, na Bwana tupatie dhamiri za kumrudi. Bwana tupatie nguvu za kuweza kutubu na kukiri na kuacha. Kwa kinywa chako utaokolewa, kwa kinywa chako utahukumiwa, kwa kinywa chako, kwa kutubu kwa kinywa chako utaokolewa. Usipotubu haimgharimu Mungu, maana alisema yeye kwa neno lake ya kwamba wewe ukikataa kutubu, ukikataa kuokoka, ukipinga pinga, ukifanya maidoido, aseme mbingu za Baba Zitajaa tu, mbingu za Baba zitajaa. Acha tuangalie hili neno ambalo litatufanya kutubu. Ati kwa 40 huyu Zaburi ya 106 47. E Bwana Mungu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa. Tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. Amin. Aseme Bwana, hili ndilo ombi la tupasa sisi wana wa Mungu kuomba. Aseme Bwana Mungu wetu atuokoe na atukusanye mahali tumesambaratishwa, mahali tumebomoka, tumesambaratikia kwa dhambi za aina yoyote hii ambayo tumekwisha kusoma hapa juu. Aseme Mungu wetu aje atuokoe, atutowe katika mataifa ambao tumejichanganya nao, katika miungu ambayo tumeiendea, katika vimioto vya kigeni ambavyo tumeviopoa, katika vijitabia vya matendo mabaya ambavyo tumeviendea ndani na kuigizwa na rafiki zetu na ndugu zetu. Aseme Mungu aje atutowe katika mataifa hayo, ili tulishukuru jina lake takatifu, ili tuzifanyie shangwe sifa zake Mungu. Bwana tubariki kwa neno hili, na Bwana uwe pamoja nasi, atupatie roho ya kujitambua na kujinyenyekeza mbele zake na kutubu na kuweza kujirudi emo, ili kwamba ajapo Bwana atukute tumekwenda kama kuwa kama wakina Finehasi, ili tuweze kushusha hasira ya Mungu ambayo imeshainukia ulimwengu wa leo na kizazi cha leo. Basi Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kujua kuzishusha hasira za Mungu kwa kuyatenda matendo mazuri, na tuweze kulishukuru jina lake. Jina la Bwana libarikiwe kwa neno hili. Hii ndiyo salamu tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Bwana tubariki na Bwana uwe pamoja nasi na tuongoze katika kazi zake na katika maisha ya kila siku. Shalom, shalom.